Ongea peke yako basi, kulikoni?
Hamna bana, kuna kitu nafikiria hapa.
Eh? Eh. Ndio.
Si unajua yule mzee Kingwendu yule.
K.
Si, nimempa gari majuzi hapa, tukafanya naye kolabo. Lakini mwanangu kanikutanisha mwanangu na kila ndage. Umesikia?
Mimi nikwambia Mondi.
Na isitoshe kaja kwangu nimepumzika hivi.
Blaza, mimi nikwambia, yaani huu msaada unavyozidi kutoa msaada utakuja kutoa msaada ambao wa kujiteketeza. Angalia Konde nani, Konde umemsaidia, sasa hivi anakupiga vita kila siku.
Afu dogo mwenyewe anadharau yule mwanangu, mimi nimemtoa mbali yule.
Kwani
Yaani nimemtoa mbali mwanangu yule jamaa dogo nimemtoa mbali mimi.
basi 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 basi. Ukitaka kunani, ukitaka kumweza yule mzee K, chukua hiyo vitu. Nzuri. Yaani ukitaka kumweza hakurudii tena, atakuheshimu. Na itakuwa mfano kwa sababu msaada wewe ni mtu wa kujitoa ujue Mondi. Unajitoa kwa vitu vingi kwa watu wengi.
Nasaidia watu wengi, si lazima nitangaze, nasaidia watu wengi sana.
Sina kujua. Mimi nakuheshimu cha kwanza kabisa. Wewe ndio mtu wangu wa muhimu katika hii Afrika, wewe ndio nakutegemea. Micha wako. Si unanisikiliza?
Yeah.
Micha wako. Huyu mzee ukitaka kumweza, si umempa gari? Chukua gari, mziki yake kapuni. Gari nipatie hata mimi. Mimi sina gari. Micha wako sina gari, lakini nampa Kingwendu gari. Nipe hata mimi, angalia sasa anakutanisha na kila ndage. Maana yake nini? Mimi issue muhimu, nipe gari mimi. Acha naye mzee. Mtu anampa msaada, mwisho wa siku anakufanya mambo kama haya. Anakuletea nani nyadu anakuletea nyaduno nyumbani kwako.
Ila mwanangu wewe, ndio maana nakukubali sana. Oh, yaani waga unakaa unafikiria point tu kila siku.
Yaani kila siku pointi tu, pointi tu. Si kwa sababu yako wewe.
Ya mwanangu twende.
Twende.
Hivi gari siko tayari kwenda?
Yaani ukisikia gari kila siku nahakikisha saa 12 naangalia gari iko salama, iko jema.
Ah, basi tuweza kwenda, twende, haina shida.
Si gari yako, gari yako. Kwa nani, kwa K?
Eh, ila kwake mwanangu mimi tena sipajui.
Eh?
Si unajua si wapi mabondeni wapi sipajui.
Wewe umesahau kazi yangu leo. Kazi yangu chawa, kwa Kingwendu napafahamu. Twende.
Unapajua vizuri?
Sasa je? Twende bana.
Twende basi. Ila mwanadamu bwana.
Chukua.
Jamani. Ah, mwanangu Mondi, Chibu boy mwanangu. Ah, mwanangu, karibu karibu karibu. Eh.
Ah, mzee za siku nyingi.
Njema sana mzee wangu. Baba umeniheshimisha.
Yeah.
Ah, umeniheshimisha sana mwanangu lile Prado lile. Eh, mpaka leo watu mikono wapo kiona na Prado. East Africa nzima. Kingo tukapewa Prado na Diamond. Eh, bwana hongera sana mwanangu.
Asante.
Za nyumbani mwanangu.
Salama.
Za shughuli mwanangu.
Heshima yako mzee.
Eh, marhaba mwanangu. Habari za. Huyu chawa wako.
Eh, sasa mzee, bana mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Huyu ndo chawa. Mwana zamani. Ndio baba ndio. Inshallah inshallah karibu.
Eh, yani kuna kitu ambacho mimi kinanikera na kinanikwaza ndani ya nafsi yangu.
Mwanangu pole sana. Mimi ndo baba yako, nitatatua kila kitu mwanangu.
Nikasema hapana, siwezi kukaa nalo rohoni, lazima nije nikwambie.
Ni kweli baba. Karibu sana.
Eh, mzee bana, siku ile kitu ulichokifanya mimi sijapenda.
Nini tena?
Eh, mimi nilikuwa nimepumzika na kula raha
Ndio baba.
na kazangu ndani, ukaja mzee ukanigongea, nikaja ukaniletea jamani kila ndage.
Ah, hiyo baba ni kweli ile siku.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Hivi wewe hujui kabisa Konde Boy ni adui wetu sisi?
Eh, ndio. Ah.
Tuna vita gani na Konde Boy? Unamleta nyumbani kweli?
Ni kweli najua mna vita kubwa sana hasa mwanangu. Sasa ile vita ile mimi sikuipenda.
Una namba, una namba?
Namba zake ninazo.
Kwa nini hujampigia?
Ni mimi surprise kwa sababu ningempigia kuna mawili, kuna kukataa na kukubali.
Basi. Bosi endelea.
Eh, naona baba.
Kwa ajili ya kitu ulichokifanya mzee wangu, mimi yani sijapenda kabisa.
Pole sana.
Ungenipigia simu, ungeniambia kwani namba yangu una?
Namba mimi ninayo baba.
Ungeniambia mzee, kuna issue moja mbili tatu, ulituambia sawa, ulikuja na lengo lako nzuri la kutupatanisha. Umeelewa? E, lakini yule pale ni adui yangu, siwezi kupatana naye wala siwezi kumuelewa hata kidogo, sababu akienda kila sehemu, kila kona ananitukana mimi, ananidharau mimi, ananitukana mimi.
Ndio ndio. Kweli Jana kweli so, yani ule kijana wa
Mpaka kuna nyimbo fulani alimbaga ushamba. Anaambia mimi mshamba.
hivi.
Eti demu likila jamaa likila demu mpaka litangaze. Mimi kila demu natangaza.
Sasa baba, mimi naomba unisamehe.
Hapana mzee.
Sawa, umesikia mzee wangu? Nisikize basi Mondi. Si mbaya. Chibu, usiwe na hasira, nisikize vizuri Mondi. Ni hivi, mimi nimefanya vile kwa sababu sisi wote ni wamoja wa Tanzania.
Unajua mzee, mimi nakuheshimu sana mzee.
Ndio baba. Sana sana sana.
Umeelewa? Yaani kuna mtu ambaye unakuwa unamsaidia mtu, anakuwa anakutangaza kila kona, ukienda kule ananitukana mimi.
Konde huyo.
Yaani bila mimi yule angenyanyuka kimziki.
Ni kweli.
Mimi nimemsaidia, nimemsupport yule.
Sana sana.
Nimemtoa kwao kwa Mtwara Nyamkunya kule.
Ndio.
Mzee alikuwa anakuja hapa anatoka Funza.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Nikamnyanyua, nikamfundisha mziki.
Kweli nimekukosea, kweli kweli nimekukosea. Naomba unisamehe bure. Mimi nimefanya vile Mondi kitu kimoja kwa sababu gani? Sisi wa Tanzania ni peace and love. Tunapendana, au sio bwana? Sisi ni mabantu, lazima tupendana, si ndio bwana?
Sasa mzee, siku ile ulivyokuja pale, unajua mzee mimi na bundukizi mbili.
Ndio babangu. Ndio baba.
Na moja ya silencer na nyingine ambayo ina mlio.
Aje.
Kwa pale ningeamua kumshuti hapo nampiga na muua. Singepata shida mzee.
Baba, ningekuwa na shida kubwa sana. Yaani
Ungekamatwa, ungefungwa, polisi haiangalii.
baba, sasa ningekuwa na nyadebe Segerea hivi. Ndio maana nikakuomba samani.
Sasa kwa alichokifanya mzee wangu, mimi siwezi kusamehe.
Ndio baba.
Nimeamua kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi.
Ndio mzee wangu.
Collab ambayo tulifanya mimi na wewe nyimbo iko studio na nitaka nikaisambaze, sisambazi popote.
Usifanye hivyo. Mondi.
Sisambazi nyimbo popote na nataka niifanye kesho. Na kuanzia sasa hivi.
Mondi.
Gari liko wapi?
Gari tena nimeipaki.
Niambie kwanza gari liko wapi?
Gari imepaki. Iko hapo.
Umepaki gari hapo nje?
Iko hapo nje hapo.
Sawa, naomba fungua gari.
Baba, imekuwa hayo tena Mondi?
Naomba fungua gari.
Baba, si nimekuomba samani unisamehe bure babangu.
Wewe mzee sikia. Umeambiwa oh, tunaomba ufunguo wa gari.
Wewe chawa mimi nakuhusu wewe chawa vipi na wewe?
Baba chukua ufunguo.
Huu vipi umbeombea tu?
Muda unaenda mzee, muda unaenda. Maana nikipiga
Wakati tunapeana gari wewe ulikuwepo.
Toa ufunguo.
Mwenyezi Mungu nisamehe.
watu wanadamu sijui wakoje jamani. Uwasaidieje wanadamu? Nimeamua kunyanyua, nimekusaidia kwa kila aina yote.
Utaka upewe.
Mungu mpe moyo wa subira Chibu boy, Chibu.
Hauna shukrani kweli? Hapana. Hapana.
Mzee, leta ufunguo.
Baba, mwezi wa Ramadhani huu.
Naomba ufungua gari niondoke.
Wewe unanyang'anya gari yako.
Oya, muda unaenda. Muda unaenda ujue.
Mzee sikia. Mzee naomba ufunguo.
Basi isiwe shida.
Tunaomba ufunguo.
Isiwe shida.
Tunaomba ufunguo.
Baba, isiwe shida.
Tusimuondoshe ibilishi hapo.
Funga yako ya mzee wangu.
Achukue.
Baba, baba.
Na kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, hata simu yangu usinipigie tena wala usinitafute.
Bas, bas, bas.
Mondi.
Maana mzee, mimi nilikuwa nakuheshimu sana.
Mondi.
Mzee, mimi nilikuwa nakukubali sana. Lakini ulichokifanya basi tu, basi tu, basi.
Simekuomba samani Mondi.
Sisi tunaondoka.
Mzee, wewe. Kuwa na adabu.
Wewe chawa nawe.
Kuwa na adabu.
Chawa hili. Lione kwanza. Hili ndio nimemshawishi mpaka Mondi aninyang'anye gari huyo. Una sura mbaya. Lione kwanza miwani kaa kobe. Jamani mwe. Mwenyezi Mungu. Nisamehe bure. Mtoto amenipa gari vizuri akanyang'anya gari. Kuwapatanisha tu imekuwa shida. Jamani mwe. Mungu nisamehe. Anyway, poa. Kwani mimi nimezaliwa na gari? Mimi sijazaliwa na gari. Anyway, chukua gari lako. Gari lenyewe linakula mafuta kama nini? Liakuya kuchenji. Wewe mweu nini? Chukua gari lako. Mimi sijazaliwa na gari. Alafu ule mpambe ule miwani kaa kobe yule nuksi yule. Yule ndo alomshawishi aje kuchukua gari yake yule. Anyway, yote maisha tu.